Mwenyezi Mungu vipi?
Naona umekuja kumsapoti ndugu yako.
Mimi si mtu wa mpira bwana, nimekuja kuangalia football lakini sijaiona.
Hujaiona kwa nini na watu wameshinda goli 2 leo?
Kushinda mtu unaweza ukashinda, kushinda ni jambo moja, kuonyesha mchezo mzuri ni jambo lingine. Tunaiangalia mechi ya leo, mimi binafsi ni mechi kama ya tatu naiangalia ya Yanga. Yaani Yanga tunajiuliza hata sisi anatufungaje na mpira mbovu kama huu.
Wanacheza vibaya lakini bado wanapata matokeo.
Wanapata matokeo. Kwa hiyo kuna namna fulani ambayo sisi tunajua pengine labda wanatuini labda mambo ya nje ya uwanja. Unajua sisi timu yetu sisi tunaiendesha kwenye laptop sana. Sisi tunaangalia uweledi, hatujawahi kuvunja labda geti tukapita mlango mwingine tukaacha kupita mlango halisia. Kwa hiyo pengine labda hivyo vitu ndo wanavyotuzidi navyo.
Au pengine wana ule mchezaji ambaye mlikuwa mnamtamani wa kumuita X Factor ambaye wanaweza kuamua matokeo muda wote hata kama timu inacheza vibaya.
Mimi naweza nikasema kwamba Yanga pia naiheshimu kwa sababu pia ina nyota wengi ambao pengine ni professional. Na Simba X Factor pia yupo kwa sababu ukiangalia Elie Mpanzu pia ni miongoni mwa wachezaji wakubwa. Yaani una mchezaji kama Mpanzu ni muda wowote anaweza akabeba timu na matokeo yakapatikana.
Wanasema kwenye mechi kubwa haonekani.
Sasa hivi hamna, inategemea tu. Umeona Elie Mpanzu anaweza akacheza vibaya hata kwenye mechi ndogo. Juzi tu mechi ya juzi umeona. Tumecheza na Fountain Gate. Mechi ya kawaida sana lakini hujamuona. Kwa hiyo kutokuonekana au kuonekana ni the way mchezo unavyokuwa. Kwa hiyo mimi binafsi naamini kwamba Simba pia ina kikosi kizuri. Lakini kwa Yanga naamini huyo kocha anabebwa tu na wachezaji, lakini sijaona pattern ya timu.
Jana Ally Kamwe alisikika pia akisema kwamba mfumo umetiki na kama ikitokea timu haijacheza vizuri basi watu wakamwambe makofi. Utakuwa wa kwanza ama mnaachana naye?
Mimi kama ningemuona, japo ni mtu ambaye tunaheshimiana na tunajuana vizuri, kwa hiyo ningemwambia tu kwamba asitafune maneno, kwa sababu sisi tunaamini kwamba mpira ni mchezo wa wazi. Yaani kwa leo sidhani hata wenyewe watu wa Yanga, unajua sisi, mimi na washikaji zangu watu wa Yanga wakikaa wenyewe wanaongea, yani unawasikia. Mimi najifanya tu nabonyeza simu, lakini unawasikia bwana huyu kocha kwa kweli huyu tumshukuru Mungu hata kama tumeshinda game, lakini pattern ya timu yani sidhani kama wana enjoy.
Unawasikia.
Yani hata wewe mwenyewe ongea nao, ukiwauliza vizuri, yani kama watu wataondoa ule unafiki, watakwambia kwamba Yanga bado hawajaona ile pattern ya timu.
Yaani wanapiga ili mradi bora liende.
Si umeona watu wanashinda goli mbili, lakini sio kwamba eti ndo kuna sherehe kubwa hivyo hivyo.
Waswahili wanasema usimseme, usikimbize mwizi ili hali hujafunga mlango. Wewe unamsema mwenzio leo hii, kesho una kibarua chako.
Sisi kibarua chetu ni kingine, kibarua ambacho si mechi yetu tunaangalia kwenye viwanja tena vya Coco Beach, sio Taifa. Kwa kweli mashabiki wa shamba mimi nasema wanatakiwa wajifunze. Wanatia hasara hizi timu kwa sababu ukiangalia zaidi ya dola 85, zaidi ya milioni 200 na kitu unawapelekea CAF kwa matatizo ya mtu mmoja ambaye pengine anakuja tu kwenye hiyo hiyo game moja tu ndo anasababisha haya yawepo. Kwa hiyo kwa ukubwa wa Simba naamini kwamba kesho wanaweza wakafanya ukiangalia mechi ile ni ngumu. Yaani hiyo haiondoi, game ni ngumu kwa sababu tumeshinda goli moja bila, goli ambalo pia umeona kwamba wale watu kuna muda walikuwa wanakosa tu pengine mshambuliaji, pengine ile game isingeisha kwa goli moja, pengine 1-1 au hata kupoteza. Kwa hiyo ni alamu kwao kwamba wakija kwenye uwanja wa Taifa Simba wawe makini, na sisi tutawaombea na tutashangilia tukiwa nje ya uwanja kama kanuni inavyosema kwamba haitaki shabiki yoyote awepo. Kwa ukubwa wa Simba management ni wakomavu na mashindano haya sidhani kama watakuja na mguu mbovu. Watakuja wakiamini kwamba ni mechi ambayo bado hawajashinda. Tofauti na wenzetu walianza game wakiwa na goli 3. Sisi tunaanza game tuna goli 1 bila. Maajabu yanakuwepo. Mbaya zaidi tuna bahati mbaya na timu za Botswana.
Lakini wenyewe wanasema bado hata timu yenu mnapiga piga tu bora liende.
Hapana, mpira unaonekana Simba. Hata kama sisi kuna namna moja au nyingine, na mimi ujue naangalia sehemu tatu. Backline inavyocheza, pale inapopoteza mpira wanakaba vipi, au pale wanapopata mpira namba 6 na namba 8 wanaunganisha vipi timu kwenda mbele. Hivyo ndio vitu ambavyo vitatu mimi ninavyoviona. Sio kwamba mtu unacheza zaidi ya dakika 90 unaona kwamba mtu anapoteza zaidi ya mipira 20 30 ndani ya timu moja. Unaona kabisa kwamba kuna namna moja au nyingine kuna matatizo ya kiufundi. Lakini binafsi naamini kabisa Simba ina tena, Simba hatuna kocha, tuna makocha tu wa mpito wale. Naamini kwamba kama watatuletea kocha mzuri, wachezaji wa Simba huaga hawachelewi kuchukua mbinu. Hata huyo Fab kaja msimu jana lakini kaenda kucheza final ya Confederation. Manake wachezaji wa Simba ni watu ambao wanakamata mbinu kiurahisi.
Kwamba unahisi hata huyu Suleiman Morocco anaweza akaipeleka Simba kwenye hizo hatua?
Sidhani, kwa sababu pia mkataba wake ni wa mechi moja. Simba ni wanaendelea na mchakato wa kumleta kocha.
Na za ndani ni kwamba kocha tayari ashapatikana, ni muda tu atatangazwa na sasa nikizungumza tutaharibu radha.
Yupi huyo kaka?
Kwa hiyo si tusubirie, lakini kocha ashapatikana, yani uhakika.
Moja kwa moja. Mwenzako kashajihakikishia leo kwenye hatua ya kwanza, kwa maana akitoka hapo anaelekea hatua ya makundi. Wewe huna lolote mpaka hivi sasa kufahamu kama utaenda ama huendi kutokana na ugumu wa Gaborone. Ikitokea mmeshindwa kwenda, mtaziweka wapi sura zenu kaka?
Ishatokea na mimi niseme tu kwamba hii mechi ya kesho ni mechi ngumu na wachezaji, kwa sababu bahati nzuri hata jana nimeenda mazoezini, unaona spirit ya makocha na wachezaji the way ambavyo wanavyohimizana, maanake ni mechi ambayo wanaihitaji sana Simba. Ikitokea hii mechi tumepoteza, maanake ni moja kwa moja sisi tunaanza tena msimu kuanza tukiwa nyumbani. Sasa hivi hakuna namna kwamba eti ukitolewa ligi ya mabingwa unaenda Confederation, washaivunja hiyo sheria. Maanake kesho ni moja tu, yani Simba win na sisi matokeo yote kesho anatupitisha tofauti na kufungwa. Manake sisi kama tukidraw bila bila tunaenda, tukienda sare ya magoli pia tunaenda, kwa sababu tuna advantage ya goli moja la kule.
La nyumbani.
Kwa hiyo kama ikitokea Simba tumetolewa, manake itakuwa ni mtihani mkubwa na hatujazoea hayo maisha. Kuna timu ambazo zimezoea, sisi amna, ni kawaida Simba yeye kucheza semi final, quarter final ni jambo la kawaida.
Timu gani?
Kwa hiyo sisi ni vitu ambavyo tushavizoea. Kwa hiyo Simba tuwaombe kesho waingie wakiwa wapo kamili kwa ajili ya kutupeleka nchi ya ahadi. Yes.
Komenti yako kidogo kwa mchezaji ambaye ameonekana kuwa star hivi sasa, Andabwile ameonekana kuwaka. Binafsi hata wewe nadhani umemtizama na umesema wewe ni mtu wa mpira. Nahitaji kusikia komenti yako kwa kijana huyu.
Ni kweli Andabwile ni mchezaji mzuri na amecheza vizuri. Ukiangalia hata mechi ya juzi ni mchezaji ambaye nahisi anafunga goli la pili ya nice consistency. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye pengine ana namna moja au nyingine, hiyo ndio raha ya kuwa na technical bench jipya. Maana yake yeye ashapata nafasi, alikuwa hachezi kabisa Andabwile. Kwa hiyo ni kipaji ambacho kilikuwepo kwenye benchi, sasa hivi unakiona kinacheza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pengine kama akiendelea kupewa muda anaweza akawa mzuri pengine kuliko hata wachezaji wengine. Unajua Tanzania tuna vipaji, sema sasa wenzetu washatuwai na wachezaji foreign nao wakija wanaonyesha quality ya juu, na wenzetu hao wanakuwa wachezaji wetu wanalizika mapema, anaona bora anachukua mshahara na kwenye timu kubwa kama Yanga au Simba, kwa hiyo unamkuta analizika. Lakini kwa Andabwile sio mchezaji mbaya, akiendelea hivyo pengine ana uwezo wa kuwaweka benchi wachezaji wengine pale Yanga, japo Simba hachezi.
Shukrani sana.
Haya.